Mchezo wa kuwania kufuzu fainali ya mashindano ya mataifa Afrika yanahusisha wachezaji wa ndani CHAN umemalizika katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikipoteza kwa kufungwa nyumbani bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Sudan. Mchezo wa mpira wa miguu sio kama maji ya moto kwamba unaweka tu majani ya chai na sukari inakuwa chai. Tumetengeneza sana nafasi, tunakosa tendo la mwisho kufunga. Tunafanyia kazi sehemu ya ushambuliaji, matatizo ya kufunga yataisha siku zinavyozidi kwenda. Hili lilikuwa jibu baada ya mwandishi wa habari kuuliza kwa nini kwenye mechi dhidi ya Burundi na Kenya tulitengeneza sana nafasi ila tulishindwa kufunga, na tatizo hilo pia limejitokeza kwenye mechi ya leo na Sudan, of course, katika mpambano pia wa kuwania kufuzu mashindano ya mataifa ya Afrika yanahusisha wachezaji wanaocheza katika ligi ya ndani katika mchezo wa leo kati ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Sudan. Tumekwama wapi? Pamoja na mambo mengine ya kimichezo leo tulikosa mshambuliaji aina ya John Raphael Bocco. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimeliona katika mchezo wa leo kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Sudani katika mchezo ambao umepigwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Taifa Stars walionekana kucheza vizuri zaidi katika eneo la nyuma, lakini pia namna ambavyo ukiangalia striking force yetu imecheza ndiko ambako timu imeonekana kuwa na mapungufu katika eneo. Timu imecheza vyema japo bado tatizo limebaki katika umaliziaji kwa timu. Kila timu imelenga goli of course kwenye shoot on target kipindi cha kwanza mara moja. Hii ilikuwa inamaanisha kwamba mpira ulimechezwa zaidi kwenye field kuliko kupata matokeo. Mpira umemilikiwa vizuri, ila uamuzi wa washambuliaji wetu umekuwa sio sahihi. Mtizame Ayubu Lianga, Shaabani Idi Chilunda wanamiliki zaidi mpira badala ya kufunga, na hili ndilo ambalo lilikuwa tatizo. Unamkosa mshambulizi aina ya mtu kama John Raphael Bocco. Sometimes tunamvunjia heshima sana John Raphael Bocco, lakini anastahili kuweza kupewa heshima ya kiwango cha lami kutokana na mahitaji ya kile ambacho kimeendelea kuwepo. Idi Suleiman Nado amekuwa ni audience player zaidi ya kuwa creativity. Sudani mpaka mchezo umemalizika wameweza kuifanya Tanzania isifanye kitu cha hatari. Hivyo kwangu mimi naona kwa mchezo wa leo kwanza wamefanya malengo zaidi Sudani, na kongole inabidi tulielekeze pia kwa sehemu ya backline yetu, kwa maana ya kina Jonas Mkude, Rasto Nyoni na Kelvin Yondan kwa kazi kubwa ambayo walifanya uwanjani, lakini tunayo timu bora na machachari, lakini hatuna wachezaji hatari. So far second half kiukweli timu imeendelea kucheza entertaining football badala ya winning strategic. Sudani wameonyesha nidhamu ya hali ya juu katika kudhibiti madhara kwenye eneo lao la kuwafanya na wacheze zaidi nje ya eneo la mpinzani. Washambulizi wamekuwa wakicheza kwa aina moja kiuchezaji na wengi wamekuwa wakicheza zaidi mpira hata wakiingia kwenye 18 yadi ya mpinzani. Urefu wa walinzi wa timu ya taifa ya Sudan umekuwa kikwazo kwa namna moja ama nyingine kwa Tanzania, na hata hivyo wachezaji wetu waliokuwa uwanjani walikosa mbinu mbadala. Kupata njia ya kupenya katika ngome ya wapinzani kama Sudani ilikuwa ni ngoma ngumu sana. Ebana, kongole inabidi tulielekeze kwa goalkeeper wa timu ya taifa Sudani. Kwa mtazamo wangu ndiye man of the match katika mchezo wa leo. Kosa kubwa lililofanywa na beki wakati kuhisi of course mpokea pasi wa mwanzo alikuwa katika eneo la kuotea, hivyo kujikuta wamechelewa kuzuia cross ya chini iliyoleta madhara na kutuadhibu nyumbani. Yamekuwa madhara makubwa zaidi. Tutawaza kuwa wametufunga nyumbani na sisi tunaweza kwenda kuwafunga kwao, lakini mwisho wa siku football inakuwa ni ngoma ngumu sana. Lakini pia nadhani Abubakar Salum Showboy kipindi cha kuwa mtazamaji, lakini si mtu wa kumtegemea kama ana uwezo wa kubadili matokeo, kwani hata mechi ya kwao yeye ndiye alikuwa anashindwa kuwa mbunifu katika third party ya wale triangle, na anamshangaa mwalimu kumpa nafasi katika mechi ya leo tena katika mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Sudan. John Raphael Bocco huenda ingekuwa ni ngumu zaidi hata yeye mwenyewe kuweza kufanya cha ziada hapa, kwa sababu Bocco kacheza timu tofauti toka zamani, alifanya cha kitofauti zaidi, lakini Sudani tunaweza kuwafunga hata goli 3 kwao, hawatishi kihivyo. Hebu tuwe na subira katika eneo hili, lakini tunahitaji kuwa bora zaidi kuanzia eneo la chini mpaka eneo la juu kwa ajili ya kuweza kuwawini Sudani. Frank Domayo anakaa nje, Showboy anacheza, mchezaji anaonekana kuwa na namna ya kitofauti zaidi, lakini mwisho wa siku lazima tuamini na kuheshimu maamuzi ya mwalimu katika sehemu ya kile ambacho wao wanakifanya. Kuna mapungufu mengi sana ambayo tumeweza kuyaona. So far tunataka kwenda CHAN kwa kutumia pengine aina ya timu ambayo tumekuwa nayo. Kuna baadhi ya maeneo ambayo tunapaswa kuweza kuyaboresha ili kuweza kupiga hatua na kuweza kusonga mbele zaidi na zaidi. Tunakosa washambulizi aina ya mtu kama John Raphael Bocco katika kuweza kuamua mchezo, na ndicho ambacho kimetengeneza kitu cha kitofauti zaidi katika eneo la kuweza kuivumilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuweza kusonga mbele zaidi. Game imekuwa open, badala ulete mtu mwenye press unalazimisha apige square pass, na ndio ambao mapungufu yamekuwa yanaonekana by the way kwenye mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Sudan. Yes, tumetengeneza nafasi so far. Timu za Tanzania sasa hivi tatu zimekuwa zina kazi ya kuweza kupindua matokeo ugenini. Azam wanategemea kwenda kusawazisha ugenini dhidi ya Triangle FC kule Zimbabwe. Sasa Tanzania pia tutegemea kwenda kusawazisha ugenini kweli dhidi ya timu ya taifa Sudan. Wakati huo Young Africans nao wategemee kuweza kupindua matokeo wakiwa katika ardhi ya ugenini dhidi ya timu ya taifa ya, of course, dhidi ya vijana wa Zesco United wa Zambia. Do, timu ya taifa tena hatari. So far so good, ukijaribu kutizama katika eneo hilo unaweza ukawa unaona katika eneo hilo. Lakini timu imecheza vema, japo bado tatizo limebaki kwenye umaliziaji. Kwa takwimu, kila timu imelenga goli kwa kiwango chake pia katika mchezo wa leo. Mpira unamilikiwa vizuri, ila uamuzi wa washambuliaji wetu umekuwa sio sahihi. Kina Ayoub Lyanga wote wameonekana kupelea katika baadhi ya maeneo ambayo yamegeuka pia kuwa changamoto kubwa zaidi katika eneo hili. Binafsi hatuna washambuliaji makini hapo mbele. Najiuliza Bongo hii katika ligi hatuna mshambuliaji kweli tofauti na hao waliopo leo ambao wamepewa nafasi ya kuanza katika mchezo wa leo kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Sudani. Miraji Athumani Sheva, huyu Sure Boy, baadhi ya wachezaji wengine ambao wamecheza. Of course unaweza ukawa unajaribu kujiuliza tu katika akili ya kawaida na unajaribu kuangalia katika namna hii. Sudani by the way wameweza kuwin katika sehemu ya kile ambacho wao waliweza kukitengeneza, na technical discipline imeweza kuisaidia kwa kiwango kikubwa zaidi timu ya taifa ya Sudani na mpaka kufikia hatua ya wao kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel, kama umepata nafasi ya kutizama mchezo, jaribu kutizama Ayubu Lyanga na Shaabani Idi Chilunda. Wote ni washambuliaji ambao wanafanya sana movement, ndio maana inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tunao viungo washambuliaji wazuri sana ambao wanaweza kufanya movement. Hata mechi ya Azam mwalimu alimuingiza Shaabani Idi Chilunda na kumtoa kwa sababu akai kwenye eneo lake. That's how maelekezo ambayo mwalimu amekuwa anampatia mtu kama Shaabani Idi Chilunda amekuwa anashindwa kuweza kuyatekeleza, na kama mtu anashindwa kuyatekeleza, maana yake anakuwa ameenda nje ya matarajio ya mwalimu ambayo yeye alikuwa anakifanya. Mipira yake ya adhabu aliyocheza leo of course ilikuwa ni mizuri pia, tungeona wachezaji warefu leo nafikiri na wanaojua kupiga mipira ya vichwa ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa washambuliaji wengi wa Kitanzania. Tusingekuwa tunajadili hiki kitu cha kuweza kupoteza mchezo wa leo kati ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Sudani. Lakini nafikiri tuna safari ndefu sana ya kuweza kuifikia safari ya kuweza kupiga hatua na kuweza kusonga mbele zaidi na zaidi. All in all ni football ambayo imeweza kujitokeza na bado tuko na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupiga hatua, licha ya kuwa matokeo pia nyumbani yanatoa taswira ya kuweza kuitambua kesho yako ya kuweza kwenda kufanya matokeo pia katika ardhi ya ugenini. Namna gani ambayo tumejiandaa kuweza kupindua, namna gani ambavyo tunatakiwa tuende tukacheze, namna gani ambavyo psychological faida ya wachezaji wetu inapaswa kuwa, nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa pia kuweza kuclick kwenye akili za wachezaji wa timu ya taifa Tanzania kuelekea mchezo wa marejeano dhidi ya timu ya taifa ya Sudani. Though kwa aina ya matokeo ambayo yameendelea kuwepo sasa hivi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ebane, timu ya taifa nafikiri sasa hivi inapaswa kuwa na kocha wake ambaye kazi yake itakuwa ni moja tu, kufundisha timu ya taifa ya Tanzania. Kocha wa timu ya taifa lazima awe huru kuanzia uchaguzi wa timu na mambo mengine. Ukimpa timu kocha ambaye anafundisha timu fulani, tujiandae kumlaumu hata kuwa uhuru kiutendaji. Hulka ya binadamu au hulka ya binadamu hasa upendeleo unaweza kuchukua nafasi kwenye maisha. Mwisho kabisa, tuendelee kuwekeza kwa vijana wadogo, tutafika sema tuwe wavumilivu zaidi kwa aina ya hiki ambacho kinaendelea kuonekana. Jaribu kutizama movement ya sehemu ya wachezaji ambao wamecheza leo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Yes, kuna namna kubwa sana ambayo tunahitaji kuweza kuifikia hapo ili kuweza kukaa katika level ambayo tunaonekana kuweza kuipatia. Tulikuwa na wakati mgumu sana nyuma huko, tulishakana tukapita, sasa tuendelea kushikamana na bila shaka huenda pia tukaendelea kupeana support kwa ajili ya kuweza kusogea mbele, lakini naamini Sasa hivi imefika muda mwafaka kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakalevo mizani katika maeneo haya mawili kwa ajili ya kuweza kuondoa utofauti wa majukumu kwa mwalimu wa timu ya taifa au ni mwalimu wa timu ya taifa na mwalimu ambaye atakuwa anafundisha kwenye majukumu mawili. Unaweza kuona some changamoto zingine ndizo ambazo kama zinaendelea kuonekana sasa hivi. Kuna muda ambao mwalimu anahitaji kuweza kuwajua zaidi wachezaji wake. Kuna muda ambao mwalimu anahitaji zaidi kuendelea kufahamu baadhi ya mambo. Though kama inakuwa ni changamoto, inakuwa ni ngumu zaidi pia kuweza kuwin na maisha mengine yaweze kuendelea. Acha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.